Ndugu zangu, kuwa mwanakwaya sio lelemama. Kuwa mwanakwaya ni wito na utume. Kama hujajua, naomba tangu leo ujue. Kwako kuwa mshiriki wa kwaya ni wito na ni utume. Wito mtakatifu na utume mtakatifu. Wito gani? Ili uwe mwanakwaya sahihi, ni lazima uwe mtu wa imani. Kwa hiyo wito wako wa kwanza ni kuizingatia imani yako, ni kuiishi imani yako, ni kuishuhudia imani yako. Imani yako ipi? Sio imani ya kishirikina, sio imani kwa wale wanaojiibua na kujitangaza manabii, wafalme, siha na kadhalika, bali ni imani yako katika Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Hicho ndicho kiini cha imani yako. Kama unaamini mengine, kajisahihishe. Pamoja na imani hiyo, umekabidhiwa utume wa kuhubiri Injili. Na najua kwamba kimsingi wanakwaya mnapaswa kujitambua kama wainjilishaji. Hilo naomba mliweke sawa vichwani. Wanakwaya sisi ni wainjilishaji, sio watumbuizaji. Mara nyingi mno watu wanapenda kutumbuizwa na kwaya. Sasa ndugu zangu, ukitaka kutumbuizwa, nenda kwenye maholi ya disco. Lakini ukitaka kuinjilisha, ishi Ukristo wako na ishi ndani ya kanisa lako.